Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Sam Simba, shabiki maarufu wa klabu ya Simba Sports Club. Sam Simba, unajua sasa hivi sajili zao za msimu huu wanatafuta kitu cha kushtua nchi.
Naam.
Msimu ujao walishtua kwa Luis Jose Miquissone, msimu ule walishtua kwa Moses Phiri, si ndio?
Ndio.
Kuna msimu mmoja walishtua kwa nani? Hebu nipe kumbukumbu vizuri.
Ilikuwa ni Bernard.
Kwa Bernard Morrison eh?
Yeah.
Morrison alienda Januari, alienda msimu baada ya kuisha.
Ilikuwa ni dirisha dogo lile.
Ilisha dogo eh?
Ilikuwa dirisha dogo lile.
Walishtua afu na msimu alikuja Laudit Mavugo.
Naam.
Yaani ile Simba Day ili ifane vizuri, lazima kuwa na surprise kubwa. Msimu uliopita pale kwa mtu mmoja anaitwa Mzungu.
Yeah.
Unakumbuka Mzungu? Lete Mzungu.
Jan. Ndio maana nakwambia hivi.
Mbona umecheka kwanza? Unajua Mzungu umecheka.
Ile tulipigwa baba.
Ah, Samu. Mlikuwa mumpi pasi.
Ile tulipigwa bwana. Ile tulipigwa.
Mlikuwa mumpi pasi bwana.
Tulipigwa. Mchezaji anajulikana baba. Yaani ile ndani ya pitch ile ni kama bahari. Yaani kama bahari, bahari haikae na uchafu. Yaani mchezaji atajulikana na kama mtu wewe sio mchezaji utajulikana. Mchezaji gani yule bwana wewe? Dejan.
Lejala alipiga bonge moja la goli.
Yeye aliletwa na mjomba wake.
Alafu Garibo Mzinga akasema hu hu hu. Hatari.
Yule aliletwa na mjomba wake. Yule aliletwa na mjomba wake. Maisha yameendelea, Dejan alishaondoka. Na Simba tayari wameshafunga usajili. Yaani huyu anaitwa nani huyu na striker wetu mgeni wa kizawa. Abrake Hamza, na kuna huyu mwingine striker huyu aliyotoka Gold Star. Huyu anaitwa nani?
Leo.
Anaitwa nani Mashaka huyu?
Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka. Ukurasa umeshafungwa. Pale juu striking atasimama Mukwala, atasimama na Fred Michael funga funga.
Fred Michael Koblani.
Koblani.
Hebu mtake radhi kidogo.
Nasemaje?
Jina lake ndio hilo.
Fred Michael Koblani atasimama na Mukwala. Inategemea na approach ya kocha, atatembea nao wote au mmoja.
Au mmoja. Ndio.
Huyo mimi sijui. Ukija huku kushoto namba 10 atasimama huyu dogo, kutoka huyu dogo anatoka Ivory Coast.
Kwenye namba 10, namba 10 pale.
Deborah Hernandez.
Adebola chini. Atakayecheza namba 10. Atakayecheza namba 10 nani nyuma huko? Atakayecheza namba 10 Sele Mtoi jamaa huyu. Atakayecheza namba 10. Atakayecheza namba 10 ni Charles Owu. Si ndio? MVP Ivory Coast. Sijui unaelewa? Kwa hiyo namba 9 nishamtaja hapo juu kati ya watu wawili hao. Namba 7 atacheza Joshua Muntare. Wingers. Kwa inategemeana sasa. Anaweza akacheza na Muntare au akacheza na Kibu Denis. Muntare akatokea kushoto au Kibu Denis akawa kulia. Kwa hiyo inategemeana kwa sababu kule namba 7 ina watu wengi sana. Si ndivyo? Kuna Klamo
Fabrice Ngoma pia acheza namba 10 yule. Au acheze namba 10 kweli?
Fabrice Ngoma. Kule utafosi baba. Kule utafosi.
Namba 10 pale
Namba 10 ile ina watu wake, kuna Chasambi, si ndivyo? Kuna mtu anaitwa Edwin Balua. Hao wote ukimweka namba 10 anacheza namba 7 wings kulia anatoka. Kwa hiyo kutakuwa kuna competition kubwa sana.
Imeshiba kweli hiyo Simba.
Hiyo.
Ora, watu wanatarajia namba 10 Chasambi na Barua, watu unajua huko wanashika kichwa.
Hayo ni maingizo ya wazawa. Hapo nimekutajia wachezaji wageni. Ina maana namba 10 kuna mtu anaitwa Charles Ahon. Si ndivyo? Baba, hii hatari sana. Kwa hiyo Charles Ahon huyu ni MVP Ivory Coast. Ivory Coast sisi ligi yao ni ndogo sana kwetu.
Ndio.
Si ndio? Alafu tumemsajili sisi free agent.
Ndio.
Yaani alikuwepo huru. Yeye alikuwa na shake shake. Sisi tumemkamata tumemleta hapa. Yote kwa yote ndio maana nawatoa kwanza mashabiki wa Simba pressure. Tusiwe na pressure. Tukawapa wachezaji wetu pressure. Ili tuende nao, tusitegemee makubwa kwenye usajili. Twende nao tu kilo sayona anasema, twende nao taratibu, kilo safi. Kwa hiyo tusiwape pressure.
Ndio.
Sisi mimi ndio maana naambia mashabiki wa Simba tusitegemee ubingwa 24 25. Mimi niko hapa nawaambia tusitegemee ubingwa kulingana na maingizo ambayo tumeingiza. Ni wachezaji wazuri. Lakini no, tunaenda kuchallenge nao vipi wenzetu tayari wako kwenye mstari?
Sio kwenda kuchallenge na wale jamaa.
Kwa tukitegemea kwenda kushindana na Yanga ambao Yanga wameshakuwa hit.
Tayari. Sasa hivi ukimwamsha tu Aziz Ki wacheze na Aziz Ki, ukimwamsha bwana Pacome yule pale Max Nzengeli, tucheze mfumo ule ule. Wanakiwasha vile vile. Sasa hawa wenzangu mimi bado huwezi kucompete. Alafu ligi ya kwetu sisi haina kusubiri. Sasa ukitegemea kwamba Simba ishinde, leo ishinde, hivyo vitu tunawapa pressure wachezaji. Sisi kinachohitajika tutengeneze project yetu, tuondoke na wachezaji. Tusiwape pressure. Wataoana tu, wataingia kwenye mifumo, mwisho wa siku watafanya vizuri. Hata wa Yanga walikuwa wamepotea ndani ya miaka 4 ujue. Sasa hivi wametengeneza timu yao iko vizuri. Kwa hiyo tukisema kwamba sisi twende tukashindane na Yanga kwenye msimu huu wa 24 25 tutapotea. Tutengeneze timu.
Hapo kwenye kujenga timu hapo ndo watu hawataki hapo.
Naam. Ndio maana mimi nataka kuwajenga kisaikolojia wa mashabiki wa Simba.
Wanaamini ngoma ikienda uwanjani watu wanaubonda.
Ndio maana nasemaje, mashabiki wa Simba wengi ukweli hawaupendi. Ukisimama kama hivi nikiongea, mashabiki wenzangu, tusiende tukawape wachezaji pressure hao wapya. Utasikia huyu mamluki, lakini mimi naongea football. Mimi naongea mpira kaka. Mpira hauna haraka. Twende tukaitengeneze timu. Sio mimi, uongozi wangu wenyewe unakiri kwamba tunaenda kutengeneza timu, tunaenda kuitengeneza project mpya ndani ya Simba Sports Club.
Kocha
Kocha hatuna hivyo. Haki ya Mungu. Wewe unataka timu ije icheze. Wewe unataka timu ije icheze katika mpango mzuri. Si ndivyo?
anayekubishia unamwambia kocha wako nani?
Sasa hivi sisi tunasajili.
Alafu kama jana Shangazi katuambia, Rashid Shangazi katuambia kwamba kambi mnaenda tarehe 8.
Naam.
Timu inaenda kambini, inaondoka tarehe 8.
Tarehe 8 ya mwezi wa ngapi?
Mwezi huu tarehe 8 timu inaondoka.
Tarehe 8.
Kwa hiyo baadaye tarehe 3
Ni kweli, ni kweli. Ndio maana leo hii
ratiba na vipimo tayari.
vipimo tayari vya wachezaji, na maana hapa tarehe 8 kitu kama hicho timu inaondoka.
Timu inaondoka lazima alfajiri, timu inaondoka.
Kwa hiyo itakapoondoka mimi naamini kwenye tarehe 3 kama vile jambo letu lile Benjamin Mkapa pale.
Mnarudi hapo. Mwisho wa mwezi mnarudi.
Tunarudi, tunakuja kufanya mambo yetu. Wana Simba wengi ni muda wetu wa kujitokeza kwenda kuisupport timu yetu na wachezaji wetu wapya, lakini na miasa tusiwe tunakwenda pale kuwapa pressure wachezaji. Mimi nawaomba tusiipe makubwa sana, yani tusiwabebeshe mzigo kwa 24 25. Mimi hapo, mimi kwa kweli mashabiki wa Simba sipo pamoja na nyinyi. Tuwasubiri 24 25 26 ndo tuwadai kitu. Lakini kwa sasa hivi mimi hapana.
Unawapa bure. Msimu huu unawapa bure.
Mimi ikitokea tumepata ubingwa, hii ni bonus tu. Siwezi kuwadai. Lakini sitegemei makubwa. Kwanza naanza kujitengeneza kisaikolojia mimi mwenyewe.
Sasa unasikia Jean Otos Baleke aenda upande wa pili Young Africans.
Naam.
Jin, unamwona ni pale kuna Jin, afu kuna Prince Mpumelelo mwana wa mfalme.
Naam.
Nyuma yao kuna Clatous Chota Chama.
Mpishi.
Pembeni kuna Ki Azizi. Huku pembeni kuna Pacome Zouzoua. Alafu benchi kuna Maxi Mpia Nzengeli. Au sio? Hebu pivot wanasema wenyewe wana Alidi Aucho na Mudathiri Yaya kwa mujibu wa mwalimu Yanga. Ndugu yangu, alafu nasikia kuna mtu anaitwa Jean Otos Baleke aenda kukaa mbele pale. Unafikiri msimu ujao kwanza, afu mechi ya kwanza na nyinyi?
Mimi kwanza sitaki hata, kwanza mimi sipendi hata tukutane nao kwa sababu Yanga, kwa sababu tuna kwa muda huu, kwa sababu mimi huwa naongea mpira.
Baleke unaonaje usajili wake?
Bado
Nataka mtake combination ya wachezaji.
Jean Baleke ana asilimia kubwa kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans.
Wengi hawajakaa.
Kauli yangu ndo ile ile. Mchezaji ambaye tayari amehit kwenye ligi yetu ya NBC. Mchezaji ambaye ana uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa. Mchezaji ambaye anavijua viwanja vibovu na vizuri. Si ndivyo? Ameshaishi hapa akiwa na klabu kubwa. Naizungumzia Simba Sports Club. Ina maana ameshafanya makubwa sana. Kama wapinzani wanakwenda kumpata yule, ni silaha moja nzuri sana. Mimi naamini kwa sababu unapoongelea kikosi kikubwa ni kuwa na wachezaji ambao wana quality kubwa. Jean Baleke ni striker. Kazi yake striker sio kuifanya kazi kama midfield, kupunguza sijui nini, hapana. Inatakiwa striker yule ambaye anaishi kwenye zone ile ya 18. Na Baleke hayo maisha ndo anayapenda. Kwa sababu kuna watu ambao wanakwenda kumlisha. Namzungumzia Clatous Chota Chama, namzungumzia mtu kama Mudathiri Yahaya, namzungumzia mtu kama Aziz Ki. Ni mtu ambaye anajua mikimbio ya mchezaji kwa haraka sana. Kwa hiyo Yanga wanafanya vitu kwa upande wao ni vizuri. Kwa sababu kwanza walichokifanya kitu kikubwa ni kumbakisha mtu ambaye mtu kama labda Djigui Diarra Protector. Ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana. Wamemwongezea mkataba. Unaangalia mtu kama labda mtu kama Faridi Musa, mtu kama Msheli, ni wachezaji ambao naamini kabisa ni wazawa, wamefanya vitu vikubwa. Wameenda kuwabakisha na wanaweka watu ambao wanajua hawa tunaweka kwa malengo ya kwenda Champions League ili tuweze kufika hatua ambayo labda watani zangu hawajafika. Kwa sababu malengo ya Yanga sasa hivi ni kwenda nusu finali ambao sisi tumeisotea zaidi ya miaka 6. Miwili shirikisho, minne klabu bingwa. Kwa hiyo wanahitaji kwenda kukaa pale ambapo sisi tumestruggle zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kabisa Yanga wanafanya usajili kwa malengo. Wanapomleta Jean Baleke, badala ya Jean Baleke walikuwa nafikiri Soa ndo walikuwa wanajaribu, lakini wamejaribu
Soa walipouzwa wakina Seje Poku.
wameachana nao watu, wamemchukua mtu ambaye anaijua ligi ya Tanzania vizuri. Mtu kama unamchukua Prince Mpumelelo Dube, ameshaishi zaidi ya miaka kibao. Akikaa pale either kocha mwenyewe Gamondi ataamua leo niondoke na mfumo gani? Ya mastreka wawili niondoke na striker mmoja. Hiyo yeye mwenyewe itakwenda kumlipa au la atajua, lakini naamini wote mastreka ni wazuri kwa sababu wameshaishi Tanzania kwa zaidi ya miaka mingi na wanajua viwanja vyetu, wanajua wachezaji ambao wanakwenda kucheza nao ni wachezaji wa namna gani.
Ikitokea free kick Young Africans pale kuna Chama, kuna Kia Zizi, alafu kuna Pacome. Wewe unapenda pale akapiga free kick nani?
Inategemeana na free kick hiyo imekaa kwenye engo gani. Kwa sababu mimi najua Chama huwa akipiga free kick ambayo iko kwenye ya ikiface
Sasa katika ipo naangalia goli. Ni goli.
ikiwa kwenye mbalamwezi pale. Si ndivyo eh? Chama ndo anaweza kupiga free kick nzuri sana. Na ina maana na Aziz Ki ikiwa kwenye engo ya mguu wa kushoto, basi yeye ndo anakuwa anapiga vizuri sana. Yote kwa yote nini kocha ndo atakuwa na option ya nani aende akapige hiyo free kick. Naamini kuna machaguo mengi ya wachezaji wote pale na wachezaji wote ni maprofessional kwenye kupiga hizo free kick. Kwa hiyo mimi naamini Yanga msimu huu mimi naamini wako vizuri. Lakini ndo nawatoa mashabiki wenzangu wa Simba wasiipe mzigo Simba kwa usajili tuliofanya, kwa usajili mkubwa kwenda kufanya makubwa kwenye huu msimu huu ambao tunaenda kuanza kesho kutwa.
Sam, kwanza taarifa ya Feitoto, Faisal Salum Feitoto Abdalla, fundi kutokea Zanzibar, wanamuita Zanzibar Finest.
Naam.
Inaelezwa kwamba huenda akatimkia kunako klabu ya Simba Sports Club ndani ya viunga vya Msimbazi. Bwana Sam, upo tayari kumpokea Feitoto? Tuanze kwanza hapo.
Hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo inaweza ikakataa huduma ya Faisal Feitoto. Ni kitu ambacho nadhani kwamba sio kweli. Lakini mimi napata habari za ndani sana.
Lakini ipo hapo.
Lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Serious, kwa sababu mkataba alioingia Azam na Yanga kupitia Feitoto ni mkubwa mno na ni mzito mno. Kwa hiyo ni swala ambalo haliwezekani.
Wanasema kwamba usajili wa Feitoto kwenda Azam FC kuna baadhi ya vipengele havikuwa kimpira, kwa mujibu wa Shaffih Dauda. Anasema kuna baadhi ya vipengele kwenye mkataba wa Feitoto havikuwa kimpira, kwa hiyo wanakwenda kuvipengua. Simba na Yanga kuna jambo linashindikana ndugu yangu.
Mikataba ni makubaliano ya watu wawili. Mkataba ni makubaliano ya pande mbili. Kwa hiyo Yanga walikubaliana na hiyo issue. Wakakaa na Azam. Bwana, huyu mchezaji ana mkataba. Kama ana mkataba na hili swala lazima tumipe taarifa, na ilikuwa sio siri. Kwa hiyo mkimhitaji Faisal kwa zaidi ya miaka 3, asiende kwenye klabu yoyote tofauti na Azam ndani ya miaka 3.
Ndani ya miaka mitatu.
Asiende kwenye klabu yoyote zaidi ya Azam ndani hapa, na akienda nje ya mipaka Yanga anafaidika kwa asilimia kadhaa kwenye kumuuza Faisal Salum. Kwa hiyo tusidanganyane, mimi sipendagi vyombo vya habari kama mtu anakwenda kutengeneza kitu kuwalisha watu matango poli kwenye issue kama hii, kupaka mafuta ambacho ni kitu ambacho hakiwezekani. Maji hayawezi kupanda mlima, labda utumie pampu. Kwa hiyo mimi naamini Simba wana uwezo wa kumchukua Faisal, labda miaka 3 ipite.
Sasa Sam, Simba unajua sasa hivi sajili zao za msimu huu wanatafuta kitu cha kushtua nchi.
Naam.
Msimu ujao walishtua kwa Luis Jose Miquissone. Msimu ule walishtua kwa Moses Phiri, si ndio?
Ndio.
Kuna msimu mmoja walishtua kwa nani? Hebu nipe kumbukumbu vizuri.
Ilikuwa ni Bernard.
Kwa Bernard Morrison eh?
Yeah.
Morrison alienda Januari, alienda msimu baada ya kuisha.
Ilikuwa ni dirisha dogo lile.
Ilisha dogo eh?
Ilikuwa dirisha dogo lile.
Walishtua afu na msimu alikuja Laudit Mavugo.
Naam.
Yaani ile Simba Day ili ifane vizuri, lazima kuwa na surprise kubwa. Msimu uliopita pale kwa mtu mmoja anaitwa Mzungu.
Ya.
Unakumbuka mzungu? Lete mzungu.
Dejan. Ndio maana nakwambia hivi.
Mbona umecheka kwanza? Unajua mzungu umecheka.
Ile tulipigwa baba.
Ah, Samu. Mlikuwa mumpi pasi.
Ile tulipigwa bwana. Ile tulipigwa.
Mlikuwa mumpi pasi bwana.
Tulipigwa. Mchezaji anajulikana baba. Yaani ile ndani ya pitch ile ni kama bahari. Yaani kama bahari, bahari haikae na uchafu. Yaani mchezaji atajulikana na kama mtu wewe sio mchezaji utajulikana. Mchezaji gani yule bwana wewe? Dejan.
Dejan alipiga bonge moja la goli.
Si aliletwa na mjomba wake.
Alafu Garibo Mzinga akasema hu hu hu. Hatari.
Yule aliletwa na mjomba wake. Yule aliletwa na